إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu hii ya aqida ya tauhidi kuhusiana na masala mbalimbali ya aqida. Katika kitabu hiki ya Kashfu Shubuhat cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anapotuelekeza kwamba umma huu uwe ni umma wa tauhidi. Akasema katika maneno yake, akasema walmuradu min hadhihi alkalimati maanaha la mujarradu lafdhiha والكفار الجهال يعلمون أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة هو إفراد الله تعالى بالتعلق به والكفر بما يعبد من دون الله والبراءة منه، فإنه لما قال لهم قولوا لا إله إلا الله قالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. فإذا عرف أن جهال الكفار يعرفون ذلك فالعجب ممن يدعي الإسلام وهو لا يعرف من تفسير هذه الكلمة ما عرفه جهال الكفار، بل يظن أن ذلك هو التلفظ بحروفها من غير اعتقاد القلب لشيء من المعان، والحاذق منهم يظن أن معناها لا يخلق ولا يرزق إلا الله ولا يدبر الأمر إلا الله، فلا خير في رجل يجهال الكفار أعلم منه بمعنى لا إله إلا الله. والمراد من هذه كلمة لا إله إلا الله، مراد wake neno hili la kalima la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqi illa Allah, pana mola mwenye kupasa kwa bidii haki ila ni Allah. Hadhihi almuradu min hadhihi alkalima maanaha la mujarrad lafdhiha, si mujarrad kuitamka tu la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina arkanuha, laha arkan walaha shurut. Hii la ilaha illa Allah tudkhiluka fil islam wa tukhrijuka minhu, inakuingiza kwenye Uislamu la ilaha illa Allah, na vile vile hii la ilaha illa Allah inakutoa kwenye Uislamu. Inakuingiza kwenye Uislamu pale ambapo mtu akisilimu ataambiwa atamke la ilaha illa Allah, na vile vile itamtoa kwenye Uislamu yale zile nguzo zake utakapo wewe kuziacha, masharti ya la ilaha illa Allah utakapoyaacha, ndio pale ikafikia kuna waqidul Islam. Kuna vitu ambavyo vinaubatilisha na kutengua Uislamu wa mtu. Muhimu sana vitu hivi watu kuvijua. Yaani lazima Muislamu ajue Hii la ilaha illa Allah anayosema nguzo zake ni zipi? Lazima Muislamu ajue masharti ya la ilaha illa Allah ni yapi. Usije ukakaa hatimaye ukajikuta kumbe unafanya mambo mengine tayari zamani ushatoka kwenye Uislamu. Zamani wewe si Muislamu kabisa, lakini bado una nini. Kwa hiyo walmuradu min hadhihi alkalima maanaha la mujarradu lafdhiha, si kuitamka tu. Walkufaru juhal, makafiri ambao ndio wapuuzi wajinga kabisa wasitambua jambo. Yaalamuna, wanatambua anna murada nabii sallallahu alaihi wasallam bihadhihi alkalima, makusudio na mradi wa mtume aliyokusudia kwa neno la ilaha illa Allah, huwa makusudio yake hayo ni ifradullahi ta'ala, ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala bitaalluq bihi, kwa kufungamanisho yake, yani kuwa na mafungamano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayokusudia kusema la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqin illa Allah. Kuna mafungamano, sio useme la ilaha illa Allah lakini haujui nguzo zake, haujui masharti yake, unasema tu mujarrad. Sio makusudio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema kuambia watu nini maana la ilaha illa Allah. Lakini makafiri hawatambua hiyo mradi wa Mtume kufanya hivyo. Walkufuru bima yu'badu min duni la, ni mtu akane, akanushe yote yenye vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio makusudio Mtume sallallahu alaihi wasallam kusudia. Mafungamano ambayo anayazungumza Mtume aliyokusudia kwamba mja akane, apinge ma yu'badu min duni la, vyote vinavyoabudiwa kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala, akane, avikatae. Walbaraatu minhu, na ajitenge navyo, awe mbali navyo, asivishikamane navyo vile ambavyo vinaabudiwa kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanaabudu kuna wanaabudu mizimu, kuna watu wanaabudu mashetani, kuna watu wanaabudu vitu vingi tu. Kwa hiyo lazima uwe na baraa minhu, ujitenge navyo, uwe mbali navyo. Ukiwa navyo vitu hivi, ukiwa navyo, itakuwa wewe ile ifradullah subhanahu wa ta'ala bil ibada itakuwa imefanya kazi yake, na maana ya la ilaha illa Allah itakuwa hapo ndiyo makusudio yake ya maana ya la ilaha illa Allah. Lakini kinyume ya hapo itakuwa wewe bado hauja kuwa mbali na vitu hivi. Fa innahu lamma qala lahum, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawaambia hawa makufaru, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Qalu, nao wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amemwambia sema la ilaha illa, nao wakamwambia aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi mtu huyu Muhammadi anajalia miungu wetu tuliokuwa nao kuwa Mungu mmoja. Yeye tuache ibada ya kuabudu miungu wengi, tufate Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu kabisa. Hiki ni kitu cha ajabu, jambo la ajabu sana. Ikiwa hawa miungu wengi tuliokuwa nao hatuwezi tukafaidika nao, kuna baadhi ya mambo hayaendi. Leo inakuwaje huyu Mungu mmoja yeye tu tunamtegemea mambo yaende kwenye Mungu mmoja huyu? Hapana. Ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Hivi Muhammad yeye anataka kujalia miungu wetu awe ni Mungu mmoja tu, yaani sisi tumfuate huyu Mungu mmoja wake. Hawa miungu wote 360 ambao kwenye Kaaba hapa nao mambo yanakuwa kombo, leo inakuwaje huyu? Hakika jambo hili ni jambo la ajabu sana. Fa idha arafa anna juhala kuffar yaarifuna dhalik, na ikiwa mtu atajua hilo kwamba wale makufari wajinga nao wamelijua hilo, yaarifuna dhalika, wanajua hapo. Falajabu mimman yad'i alislam, ajabu kubwa la yule mwenye kudai Uislamu, Ajabu kubwa anayo yule anajidai kwamba yeye ni Muislamu, thumma ya'budu min duni llah, kisha anaabudu vitu kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajaban, hadha ajabu alujab, jambo la kusikitisha na ajabu sana. Yeye anajua wazi kwamba haki ni hii, anajua wazi kwamba kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki, tena shirku akbar, lakini maza la yaabudu hadhihi alashya, bado anaendelea kuabudu makorokoro haya vitu hivi. Ndio akasema ikiwa hawa wanatambua hili kwamba kuabudu wewe asiyekuwa Mungu, nao wanajua kwamba haifai, vipi mimman yad'i alislama wa huwa la ya'rifu tafsira hadhihi alkalima, anadai Uislamu na aliyakuwa yeye hajui min tafsiri hadhihi alkalima, tafsiri ya hili neno la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqi illa Allah. Arafahu juhalul kuffar, neno hili wamelijua makafiri wapumbavu wajinga, na wamelijua wanaabudu mawe, wanaabudu masanamu, wanaabudu madude, lakini wamejua maana ya la, makusudio ya la ilaha illa Allah. Sembuse wewe Muislamu. Bali yadhunnu anna dhalika huwa talaffudh bihurufiha, bali mtu anadhani kwamba neno hilo, jambo hilo ni mujarrad kutamka neno, huwa talaffudh bihurufiha, kuzitamka herufi zake, la ilaha illa Allah. Yeye anajua ni kutamka tu hivyo, min ghairi i'tiqadi alqalbi, bila ya mtu katika moyo wake akajenga akaitakidi katika moyo wake, akashindwa kuitakidi maana ya la ilaha illa Allah kwenye moyo wake. Li shay'in min almaani, katika maana yake chochote, katika maana yake ya la ilaha illa Allah, akawa mtu hana itikadi ya la ilaha illa Allah. Alilmu, miongoni mwa utakuja kusoma kuna alilmu wal amal wal yaqin wasidq, tutakuja kuziangalia huko mbele maana ya la ilaha illa Allah, vitu vyake, arkani zake na vitu vyake na vitu shurutu zake, sio bimujarrad kalam talaffuz, kwa unatamka tu la ilaha illa Allah. Je, hiyo la ilaha illallah huku anatamka, lakini mtu anafanya shirki, maana yake hajui maana yake. Lakini wale makafiri walikuwa wanajua maana ya la ilaha illa Allah, huku wanafanya shirki, lakini watambua hilo ya maana ya la ilaha illa Allah. Lazima uwe na itikadi. Walhadhiqu minhum yadhunnu anna maanaha, na wale wenye akili timamu, wale wenye kujua zaidi, wanajua kwamba katika wao wanadhani kwamba maanaha ya la ilaha illa Allah la yakhluqu wala yurzaqu wala yarzuqu illa Allah, hakuna mwenye kuumba wala mwenye kuruzuku isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala yudabbiru amra illa Allah, wala hakuna mwenye kuendesha mambo isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye akili, mwenye hadhiq, mwenye akili timamu, mwenye akili nzuri, mwenye ufahamu wa kisawasawa, yeye anatambua hilo. La yakhluqu wala yarzuqu illa Allah, hakuna anayeumba wala mkuruzuku isipokuwa ni Allah. Wala yudabbiru al-amra illa Allah, wala mwenye kuendesha mambo isipokuwa ni Allah, mwenye akili. Fala khaira fi rajulin juhal al-kuffar al-kujar al-kuffar, hakuna khairi kwa mtu yoyote yule ambaye ni mjinga tena kafiri katika makufar, a'lam minhu bimaana la ilaha illa Allah, ambaye anajua zaidi ya maana ya la ilaha illa Allah, hakuna. Lakini wao kwa wewe walikuwa wanajua man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah, man yarzuqu wa man yudabbiru al-amra yaquluna Allah, yote wanakubali, angalau wana upumbavu wao na ujinga wao, walakin yaarifuna maana maksudi ya la ilaha illa Allah. Idha arafta ma dhakart laka ma'rifat qalbin, utakapojua yale ambayo nimekutajia, nimekueleza Katika kujua maarifata qalbin, moyo wako kwa una utambuzi. Wa arafta shirka billah, na ukatambua kwamba kumshirikisha Allah, alladhi qala Allah fihi, wa Allah ndani yake akasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba hakika ya Allah la yaghfiru, asamee, an yushraka bihi, kwa kushirikishwa yeye Allah na kiumbe vinginevyo, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamee madhambi mengine yasiyokuwa shirki kwa yule amtakaye. Ukafa una shirki, unapewa kaburini mpaka unakuwa wakutubia, basi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah asamee kushirikishwa. Dhambi ya shirki nayo Allah akusamea na kuingiza motoni. Labda ulikuwa haujui ukafanya shirki, alafu ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaachana na shirki kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe kwa sababu wewe umefanya tauba. Usife na shirki. Wa arafta dina Allahi alladhi arsala bihi rusula, na ukatambua dini ya Allah ambayo Allah akawatumia kwa dini hiyo mitume, katuma mitume kwa dini ya Uislamu. Arsala bihi rusul, Allah kawatuma kwa hiyo dini, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia mtume wa kwanza aliyetumwa kwa dini mpaka mtume wa mwisho, alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan ghaira siwa, kwamba Allah hatomkubalia yoyote dini yake siku ya Kiyama zaidi ya dini ya Uislamu ambayo Allah ndio kawatuma mitume. Madini ni mengi, dini ni nyingi, watu wana dini. Kuna dini za watu kuabudu nyoka, wale za kuabudu ng'ombe, kuna dini za kuabudu wale wa Makrishna hawa wanaabudu ng'ombe. Ya naona kwa akizaliwa mtoto anyonye kule kunyonya, kupewa maziwa ya ng'ombe, tayari ng'ombe mama, tayari ng'ombe ashakuwa mama, anahtaramiwa. Bama vitokea vita vikubwa sana kule sehemu za nchi ya Bama, kwa sababu Waislamu walichinja, kuchinja, mnachinja miungu wetu, mnachinja mama yetu, ikaita fujo, watu kafa na kuchoma moto kwa choma Waislamu kwa sababu eti Mungu wao amefanyaje? Alichinjwa. Sasa miungu yenu si mnao? Hawa wamechinja miungu yao, washika vitu vyao. Nyi wenu wamevishwa mashanga, mishanga, wameshikwa nini, wameshikwa maandishi wameandikwa, ili mradi tu waonekane kwamba wana miungu yao ambao wanaabudu. Min duni la fa huwa shirkun akbar, shirku akbar, shirki kubwa. Yukhrijuhu anil milla, inamtoa mtu kutoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii dini si wa Allah, hatakubali siku ya kiyama dini nyingineyo isipokuwa hiyo. Wewe bwana unaelekea nini? Unakwenda kwenda wapi? Khali fika mpaka saa 2 kamili. Tumeelewana eh? Wa arafta ma asbaha ghalibu nnas fihi min jahli bihadha, na unajua kwamba haya ndiyo yawafanya watu mara nyingi ndani yake katika kuwa na ujinga kwenye jambo hili, watu kuabudu, watu kutotambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye hatukubali siku kiyama dinan ghaira, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yule ambaye atatafuta dini isiyokuwa ya Allah katika dini yake, falan yuqbala minhu, Allah hatoikubali kwake yeye dini hiyo, wa huwa fil akhirati min khasirin. Abudu paka uchanganyikiwe. Kuna majidini ya ovyo ovyo tu, wanamwagiwa mchanga, eti mchanga umetoka Baitul Maqdis, uenda wazimu. Mchanga, kokoto zimeuzwa, kokoto hapo nane nane pameuzwa kokoto hapo, kokoto zimeuzwa, mchanga umeuzwa, watu wameuzwa maji yana nembo ya mtu yameuzwa, wanaambia sio tukasuje mtu Jordani. Yani wallahi shetani kazi kubwa sana, kashawachanganya watu. Watu wameuziwa humu Mafuta ya kupaka, mafuta ya upako yatoka usijui wapi. Wallahi, acheni uongo, tangazeni ukweli, tangazeni dini, hizo dini zenu tangazeni, lakini acheni kuwaibia watu, wizi, wezi. Na ukitaka uumu utafute hela upitia vitu hivyo, dini za ya kutunga tunga, pitia kwenye usanii huo kwa haramu, vitu vya haramu haramu tu, haramu, mazingaombwe hayo mazingaombwe, maana kuna dini za mazingaombwe. Anafufua taulo wapi wewe? Wewe mtu afya, Allah amshe kumbe yako kuja kufufua kabla siku yako kufika, wewe utafufua waona kwa karama ipi uliokuwa nayo wewe? Madini ya ovyo ovyo yameingizwa, mijidini hiyo imeingizwa na watu wanaliwa mali zao, maskini wadanganywa. Na kwenda kule mtu anadanganywa, anatadishwa. Waislamu wafitinika nao wanakwenda watadishwa maskini na kapo. Akitoka hapo Allah anampa mtihani, kapata nafuu siku mbili tatu na kensa. Kensa inatibiwa na maombi. Una akili kweli kensa. Eti Mungu katenda, Mungu katenda. Kutoka hapo anakufa yule, anakufa kafiri. Mtihani mtupu. Arafta ma asbaha ghalibu nas, unajua yale ambayo yamewafanya watu wengi fihi min aljahl bihadha, ndani yake wakawa ni wajinga kutambua hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye lan yuqbala minhu, hatakubali siku ya kiyama huyo mtu. Afadaka faidatain, umepata faida mbili katika hilo. Nimekupa faida wewe mbili. Alula, faida ya kwanza, alfarahu bifadli fadlillahi wa rahmatihi, furahia fadhila za Allah na rehema zake, fadhila ya Allah na huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, qul, sema uambie hao, bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadhila zake Allah na rehema zake, kwa kumleta Allah, kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambie bifadlillahi, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwateremshia Qur'an, wa birahmatihi, na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Muhammad kuwepo. Fabidhalika, basi kwa hali hiyo ya Qur'ani na rehema zake za wewe Muhammad kuwepo, faliyafrahu, waambie wafurahi, huwa khairu mimma yajmaun, hiyo ni bora kuliko yale ambayo wanakusanyika kwayo. Hapana maulidi hapa, hapa pana maulidi. Aya hii pana maulidi hiyo katika sura Yunus hiyo aya. Hapa pana maulidi. Qul bifadlillah, sema Muhammad waambie kwa fadhila zake Allah kuteremsha Qur'an, wa birahmatihi, na rehema zake Allah kutuma wewe kwa mtume kuambia watu haki. Wa bidhalika, basi kwa hali hiyo basi wa fali yafrahu, wafurahi, wa khairu mimma yajmaun, hilo ni jambo la khairi kubwa kuliko yale ambayo wanakusanyika wao kuyafanya ambayo si hayo. Sasa hebu niambie, hapo kuna maulidi? Tumeambiwa tumsifu mtume hapa wapi? Tuambie tafsiri gani? Wapi? Fanyeni tu, lakini msitaki kufanya tawilati la ayati. Wafadaka aidan Allah, kwa faida mbili, ukapata faida mbili. Ya pili ambayo ni alkhawfa alazima, ni mtu kuwa na hofu kubwa kabisa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka idha arafta anna al-insana, kwani hakika yako wewe ukajua kwamba mwanadamu yakfuru bikalimatin, anakufuru kwa neno hili hili la ilaha illa Allah, kalima hili yukhrijuha min lisanihi, atakayoitoa kwenye ulimi wake, neno hili hili wake anakufuru. Wa qad yaquluha wa huwa jahil, maskini anayesoma hiyo na akuwa ni jahili, jahili mjinga, wa huwa jahil fala yu'dhara, fala yu'dharu biljahl, wala chukuli udhuru kwa ule ujinga aliokuwa nao. Wa qad yaquluha wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah. Qad yaquluha, huenda wakati mwingine akaisema neno hilo, wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah, Akidhania kwamba hilo neno alilolisema litamfikisha kwa Allah ukaribu wake. Kama kana, kama vile walivyokuwa yadhunnu almushrikuna, hususan wakidhania washirikina haswa, ama neno wanataja man khalaqa samawati Allah, kaona kwamba hilo litawafanya wao wafanyaje, liwaingize katika khair, katika pepo. In alhamaka Allahu ma qassa an qaumi Musa ma salahihim wa ilmihim. Ni kitu gani ambacho kimekupa ilhamu wewe, kimekufahamisha wewe kitu gani ambacho in alhamaka Allah ma qassa an qaumi Musa, kwani kuna uzito gani, kuna kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amekuelimisha, amekufahamisha juu ya yale ambayo ameyazungumzia Allah kuhusiana na kisa cha Nabii Musa, pamoja salahihim wa ilmihim, pamoja na watu wao wema walikuwa nao na ujelimu walikuwa nayo, annahum atauhu qailin, walimjia Musa wakamwambia aj'ala lana ilahan kama lahum aliha, je, ij'al lana ilahan, ij'al lana ilahan, tujalie sisi tuwe na Mungu kama lahum aliha, kama vile walikuwa nao na miungu wao. Wanamuomba Nabii Musa watu wake wamjalie kwamba yeye awe na Mungu kama walivyokuwa na miungu wao wale watu wengine, yani wanataka nao waige kutoka kwa watu. Basi Sura Araf, fahina idhin, wakati huo ikawapelekea hina idhin ya'dhumu khawfuka, wakati huo hofu yako itakuwa ni kubwa, wa hirsuka ala ma, na utakuwa na pupa juu ya yale ambayo yukhallisuka min hadha, ya ambayo itakuwa hofu na kukutoa wewe katika hili, wa amthalihi, na mfano wake kutoe. Takhlis ni kutoa katika jambo ambalo na shaka na kulimaliza kama tatizo ukaliweka sawa. Kwa hiyo tunaishia hapo insha Allah taala leo. Kesho tutawasil katika maelezo mengine ambayo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab atakayotuelekeza na kutueleza insha Allah katika kitabu hiki cha Kashfu Shubahati. Kashfu Ashubahati, zile shubuha zote zinafanywa kashfi, zinawekwa wazi. Pambanuzi wa shubuhati, kuzipambanua shubuha zote ambazo kwenye dini, kwenye Uislamu. Usiingie kwenye shubuha alafu hatimaye kwa mkufuru Mungu ukafa kafiri. Kwa hiyo kila wakati mtu uwe na hirs ya kujua Uislamu wako, uwe na hofu ya Allah. Kile ambacho unaona hakieleweki, basi wewe ukitambue, uwe mbali wako. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka, yaache yale kuna shaka nayo, ufuate yale ambayo hauna shaka nayo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.